Winfrey Owino, KTN.
Rais William Ruto aliongoza kikao cha baraza la mawaziri katika Ikulu ya Nairobi mapema leo, ambapo maamuzi ya sera mbalimbali yalifanywa katika sekta muhimu zikiwemo afya, miundombinu, kawi na uwezeshaji wa vijana. Kuu lililoangaziwa ni kuidhinishwa kwa mswada wa sheria ya huduma ya afya na usalama wa wagonjwa mwaka 2025 ambao unalenga kubadilisha sekta ya afya kwa kuondoa hali ya kutojali na utovu wa nidhamu iliyokita mizizi. Mswada huo unalenga kuondoa ulaghai wa kimfumo, mianya ya udhibiti na migongano ya kimaslahi ambayo kwa muda mrefu imekuwa ikidhoofisha utoaji wa huduma za afya na imani ya umma. Baraza la mawaziri pia liliidhinisha mapendekezo kutoka kwa kikosi ama jopo kazi la rais kuhusu mashirika ya kidini, hatua muhimu ya kulinda uadilifu wa utendaji wa kidini huku ikizuia unyonyaji. Marekebisho yaliyopendekezwa yaliyotengenezwa kwa kukabiliana na janga la Shakahola yanawawezesha viongozi wa kidini katika kutoa jitihada za uwajibikaji, ikisisitiza kudhibiti udhibiti wa juu wa serikali. Siku moja baada ya waziri